Bwana, tumesema msimu huu kimsingi huko hivi. Tumepata pointi 6. Tumepata pointi 6, tumepata magoli 7. Yaani 5 jumlisha 2 ni ngapi? 7. Ya kwa moja jumlisha 1 ni ngapi? Jumla ni 7 ngapi? 7 kutoa 2 ngapi? 5. 5 haiwezi kukimbia. Yaani wako nayo kama ambavyo wewe hutaki. 5 wanayo. Yaani tumewapa hii 5 wa msimu huu wabaki nayo. Kwa hiyo wakitaka kujumlisha sawa, wakitaka kufanya magazi juto sawa, 5 iko pale pale, hawezi kuikwepa. Kwa hiyo tumefanya balance tu ya 7 2, zimebakia 5. Vipi? Kwa lawasha. Tulia, dawa ikuingie. Zimebakia 5 ambayo tumewapa msimu huu. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu yoyote, Yanga mwaka 2000 ngapi 2024 uwe tuliwafanya nini Simba, wewe tamka tu 5. Usimrudishe kwenye mahesabu, atashindwa kukuelewa.
Au tano ya mwaka 2024 inamaanisha nini?
Hii ni 5 ambayo kimsingi tulitaka tuwaonyeshe daraja lao. Na hii wiki nzima nyinyi wachambuzi mlikuwa mnatuambia Simba mbovu. Sisi Yanga tukawa tunabisha. Lakini leo naomba nithibitishe kuwaomba radhi. Nyie mlikuwa sahihi. Simba ni mbovu. Yaani leo rasmi nathibitisha.
Ulisema kwamba ni
Au uongo wenzangu?
Hauko sahihi.
Simba ni mbovu. Yaani sisi baada ya kumla leo tunathibitisha. Waandishi mlikuwa sahihi, Simba ni mbovu. Yaani lakini kwenye viongozi pale wako smart. Viongozi wanao, wasiwabadilishe.
viongozi,
Hawa viongozi watawafikisha nchi ya ahadi, waende nao. Timu tu ndo mbovu, ila viongozi wako.
nini kinawasumbua sasa kama timu na uongozi uko vizuri?
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa tuende nao.
Uliwasifia ukasema kwamba Simba una kikosi kizuri, Jobe ni Haaland,
Yaani mimi nilikuwa nasifia Simba. Nilivyomla leo nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu. Ila viongozi wanao. Makofi kwa viongozi wa Simba. Hawa waendelee na msimu ujao. Wabakie hivi hivi, viongozi wao wanajua mpira. Kutoka 5 kupunguza mpaka 2 hawa watu.
Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland ameingia leo. Ameingia huyu nani Fred Vunja Bei.
Fred.
Kafunga goli tu, naye abakie. Msimu ujao abakie, ana kitu, naye abakie.
Fred.
Fred naye abakie, na Jobe naye ana mikimbio kimbio, naye abakie. Msimu ujao watazoeana wale.
Dabi yao ya kwanza hii, Fred dabi ya kwanza kaweka.
Saido naye bado kijana mdogo, wampe muda. Yule kijana mdogo anachipukia, anaweza akapitia season mbaya, lakini wampe muda. Yaani ile timu ni nzuri, waendelee kuijenga, waache watu wao wape muda. Msimu ujao Haaland huyo. Msimu ujao Haaland na Vunja Bei waaminiwe tena. Watafanya vizuri.
Msemaji, zimekuwa dakika 90 za namna gani kwenu? Pengine kulikuwa kuna pressure yoyote kwenye mchezo huu wa leo au mlikuwa mnajua kile ambacho mnakwenda kukifanya?
Dabi haiwezi kuwa mchezo. Unakuwa mchezo mwepesi baada ya kukamilika, lakini kabla yake unakuwa mchezo rahisi. Kubwa nilisahau, tuwape pongezi kubwa sana wazee wetu wa Yanga. Makofi kwa wazee wa Yanga. Yaani kuamka asubuhi leo, wingu linatanda linaondoka, kudadadeki. Wingu linakuja linaondoka. Wingu linakuja linaondoka. Wazee wakawaambia leo tutacheza kavu kavu. Leo hamna hata manyunyu, kavu kavu tutapiga. Wazee wa Yanga watu wa maana sana.
Ndio kodi ambayo mlisema kwamba mlikuwa mnazidiwa na upande wa pili.
Wazee waliniambia wewe tegesha kodi ya chatu. Unajua chatu ni mnyama anayewinda, chatu wakimbizi anawinda. Hawa walivyoanza kuintroduce vinguruwe vyao tukatega chatu. Kile kinguruwe kimekatisha, bap! Chatu kapita nacho cha kwanza, bap, cha pili. Wakashtuka, yes. Na yule bwana anatoa nguruwe na yeye aendelee. Aendelee kuwa motivate. Sasa hivi ni maana katoa nguruwe na watoto wake. Kesho atoe nguruwe baba, nguruwe mama na nguruwe babu. Awape.
Ali, hamjaonekana kutumia changing room ambayo imezoeleka. Shida ilikuwa nini?
Hiyo shida tumeshaitoa kwa sababu general coordinator wa mechi alikuwepo. Tulivyofika sisi vyumba vyetu tuliona vina hali ambayo sio nzuri. Hapo. Tumemwasilishia naye akaja kuthibitisha kwamba.